Tunafahamu kwa asilimia kubwa kwa ambao tunafuatilia mpira wa miguu huwa tunatumia wachambuzi kwa ajili ya kupata maoni kabla na baada ya michezo husika kuchezwa. Leo nazungumza na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Lengo ni kupata data yakinifu kuelekea hii michezo ya kimataifa. Simba yupo kwenye ligi ya mabingwa, Yanga akiwa kwenye kombe la shirikisho Afrika. Leo Yanga wamekuwa pipa kuelekea kule Dubai kisha Tunisia kwa mchezo dhidi ya US Monastir. Nazungumza na Mbwaduke leo hapa kufahamu maandalizi husika yalivyo kimbinu na takwimu, namna gani ambavyo Simba anakwenda kuingia kwenye mchezo wake wa kwanza wa hatua ya makundi, namna gani ambavyo Yanga anakwenda kuingia pia kwenye mchezo wake wa kwanza wa hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho. Hii ni Mpenja TV. Kazi yetu sisi ni kuzungumza michezo na mchezo wenyewe ndo huu, kwa asilimia kubwa ni mpira wa miguu. Naitwa Salim Mchomvu Diego, kipaza mikono salama. Nyuma ya kamera anakupa picha ya ngavu yenye hadhi ya kimataifa ni Albert Mringo. Taarifa nzuri ni kwamba tunapewa udhamini mnono na Silent Ocean, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hata hii mipira pia wanakuletea Silent Ocean. Ulinzi madhubuti kutoka kwa K4S Security. Hawa wana ulinzi usiokuwa na mbambamba, Waswahili wanasema hivyo. Tuko pia hapa na Josen Traders. Hawa ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi. Nazungumza na Ramadhani Mbwaduke, usiniache mpaka atakapofika tamati. Mwana michezo, karibu sana. Bana mzee wa data, hali vipi?
Mwenyezi Mungu anajalia kheri, mimi mzima, sijui wewe.
Mimi mzima kabisa, salama. Hatujaonana kitambo sana, kama mwezi hivi.
Kitambo na nashangaa tunaonana leo shekhe, mashallah. Shemela itabidi tumpe hongera zake.
Hayupo bado, bado hajaja.
Basi tuombe kheri aje. Yeah.
Sawa, inshallah. Ramadhan, leo nimekutafuta, lengo ni tuzungumze kuhusiana na michuano ya kimataifa kubwa, kuhusiana na hawa wapinzani wa jadi ama watani wa jadi wa Kariakoo, Simba na Yanga. Yanga ameanza safari tayari ya kuelekea Dubai, Dubai kisha Tunisia, mchezo dhidi ya US Monastir. Tuanze na Yanga hapa. Maneno yamekuwa kwamba Yanga amewahi kwenda kwa ajili ya kuzoea mazingira. Nataka kufahamu kutoka kwako, Yanga amewahi kwenda ama Yanga ametoka muda sahihi kwa ajili ya kwenda kujiandaa na mchezo dhidi ya US Monastir?
Labda kitu cha kwanza nikumbushe, mechi tarehe ngapi? Sio tarehe 12.
Sahihi.
Leo tarehe ngapi? Si tarehe 7.
Yes.
Sasa ukizungumza hizo kuunganisha ndege na nini, nadhani ni muda sahihi kwa sababu alitaka waende lini? Lazima uende kwa sababu hapo unaona leo ni tarehe 7. Tukihesabu na siku ya leo maana ni kama siku 5 kabla ya kufikia siku ya mechi. Safari yenyewe inaweza ikala kama siku 2. Haya, mkifika kuna zile uchovu wa safari ule kwenye ndege zile. Umeona eh? Kwa hiyo ina maana kuna ku stretch, kujinyosha nyosha, kujiweka sawa. Hawajawahi. Mimi naona wako sawa. Tumeenda kwa muda sahihi. Yeah. Kwa hiyo kusema kwamba wamewahi, sidhani. Wameenda kwa usahihi. Ambao kama kuwahi kwa usahihi tuseme kwamba hasa inategemea unatumia neno kuwahi au, lakini sio kuwahi sana kupitiliza. Wameenda kwa muda sahihi kwa sababu hutakiwi kwenda ni hare. Huko mnakimbia na nini, hapana. Utakiwa kwenda kama hivyo walifanya. Hata kukitokea lolote, maana safari ni safari. Haiwezi kuathiri mkachelewa mwisho wa siku kufika siku ya mechi mkiwa katika utimamu wa kiafya.
Sawa. Tuzungumze kitakwimu zaidi. Yanga anakwenda kupata mchezo gani dhidi ya US Monastir? Ukimwangalia Yanga kwa performance yake kwa michezo iliyopita nyuma, ukimwangalia pia na US Monastir na kundi zima ambalo Yanga anashiriki kwenye michuano ya shirikisho Afrika.
Kwa kwenye makaratasi kwa vyovyote vile, na ukizingatia hii ni hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF, lazima Yanga watakutana na upinzani mkubwa. Upinzani mkubwa, na bila shaka na wao watakuwa wamejipanga kwa hilo. Kwa hiyo iko wazi. Yaani kabla hata chochote, nature ya michuano yenyewe, hatua iliyofikiwa hatua ya makundi, lakini pia na sifa ya kila klabu iliyoingia katika hatua ya makundi. Kwa hiyo hakuna mechi rahisi, hii iko wazi. Lakini ugumu kwa Yanga utaongezeka kutokana na vijisifa kadhaa walivyonavyo ambavyo vitawafanya wapinzani wote wakiwapo Monastir, hata wakicheza na TP Mazembe, hata wakicheza na AS Real Bamako, upinzani utaendelea kuwepo, na hasa kwa Yanga. Kwa sababu gani? Ni kwamba unajua kwenye kundi lao, nimezitaja hizo timu miongoni mwa visababu vya kufanya wapinzani wakiwemo wanaita wenyewe Union Sportivo Monastir, tena neno lake refu kidogo, Monastirienne, sijui naogopa kulitamka sije nikachapia Kifaransa, lakini kifupi wanaita hiyo Monastir. Ni kwamba kwa vyovyote vile wanastadi mwenendo wa Yanga ki form tunaita viwango, kama ambavyo Yanga kwa vyovyote vile wanafuatilia mwenendo wa US Monastir, wanafuatilia mwenendo wa Real Bamako, wanafuatilia mwenendo wa TP Mazembe.
Vivyo hivyo na hizo timu zote zinafuatilia mwenendo wa Yanga, kwa sababu huwezi kukutana na mtu kichwa kichwa. Si hata mitihani tu lazima ujue format, waandaji wa mitihani wanaleta vipi nini ili usome kwa usahihi kukabiliana na mtihani. Vivyo hivyo kwenye soka, kwenye hatua ya makundi. Sasa Yanga na baadhi ya vijisifa ambavyo naona kwa namna moja au nyingine vitawafanya iwaongezee changamoto katika kucheza dhidi ya wapinzani wowote wale katika kundi, wakiwamo US Monastir ambako wanakwenda kucheza.
Changamoto hizo ambazo atapata mpinzani ama atazipata Yanga?
Atazipata Yanga, lakini hizo hizo changamoto zinaweza zikawa fursa kwa Yanga. Kwa sababu hizi changamoto ninazozitaja ni chanya. Chanya nitazitaja hapo, utaona kadri nitakavyoeleza na vile Mwenyezi Mungu atakavyonijalia. Lakini hizo hizo zinaweza zikawa chanya kwa sababu ndo zinatengeneza kuna kitu inaitwa fear factor. Mpinzani anakuwa anakuogopa kwa hivyo vijisifa. Sasa akikuogopa inaweza ikawa wewe ni kutumia vyema kisaikolojia, wewe tayari unakuwa on top katika mechi kabla hujaanza kucheza, ili utumie ushinde, au itamfanya awe makini zaidi, wewe utapata shida kutimiza malengo yako ambayo ya ushindi. Naanza na namba moja. Namba moja, kocha Nabi. Kocha Nabi wanajua kabisa ni Mtunisi mwenzao, wanajuana kindakindaki. Kwa hiyo watajua namna gani ya kuweza kukabiliana naye, kwa sababu ni mtu wao mwisho wa siku, wajue namna gani ya kukabiliana naye. Hiyo inayo inachangia, kwa sababu ukishakuwa na kocha wa profile ya Nabi, kwa vyovyote vile wapinzani unaokutana nao watakuwa makini zaidi, tofauti na ambavyo kocha angekuwa Ramadhani Mbwaduke. Maana wangepata shida, hata wakisearch kwenye Google anapata shida.
Alipita Lipuli, alipita Kagera Sugar.
Alipita wapi baadaye nini nini nini, yuko Uhuru Publications veteran. Lakini sasa yule hawahangaiki kihivyo, wanamjua vizuri, ni kijana wao. Naposema kijana kwa maana ya utaifa, kwa sababu Nabi sio kijana, mtu mzima. Hiyo na pamoja na mbinu na nini, hiyo ni moja. Lakini la pili, rekodi ya Yanga katika ligi kuu Tanzania bara. Unajua Tanzania bara, ligi kuu ya Tanzania bara kwa mujibu wa viwango vya sasa vya shirikisho la soka barani Afrika CAF, ligi kuu ya Tanzania bara ni ligi namba 9, ina pointi 29. Of course ligi kuu ya Tunisia iko juu ya ligi kuu ya Tanzania kwa sababu wenyewe ni nafasi ya 5, wana pointi 78.5. Tanzania nafasi ya 9. Lakini kwa kawaida ligi namba 1 mpaka 12 zina uzito sawa kwa CAF. Japokuwa kwa position lazima kuna wa kwanza mpaka 12. Uzito sawa kwa sababu zote zinapewa nafasi ya kuwakilisha timu 4 kwenye michuano ya vilabu ya CAF. Kwa maana klabu 2 kwa ajili ya kombe la shirikisho, 2 kwa ligi ya mabingwa. Lakini katika ujue kuingia katika 12 miongoni mwa mataifa wanachama 54 ya CAF sio jambo dogo. Hata sisi Tanzania ni hivi karibuni tu ndo tumeingia katika hatua hiyo, pengine tangu uhuru, kwa maana ya taifa kuwa katika miongoni mwa mataifa yenye kiwango kizuri cha soka kwa ngazi ya klabu. Sasa katika ligi hii namba 9 bora sana, ambamo ndani yake unaikuta kuna klabu ya Simba. Simba amejitengenezea CV nzuri katika michuano ya CAF katika misimu karibu mitano iliyopita. Wafuatiliaji wa soka wote wanafahamu. Imeingia robo finali ya ligi ya mabingwa mara 2, imeingia robo finali ya kombe la shirikisho mara moja. Tena, yani kwa maana ya misimu mitano, maana mwingine asianze kupekua mafaili nyuma, nazungumzia katika misimu mitano iliyopita. Tena robo finali katika michuano tu iliyopita. Si ndio? Lakini Simba hiyo hiyo ikiwa na rekodi nzuri katika michuano ya CAF, unaikuta katika ligi kuu ya Tanzania bara ambako ndo Yanga inashiriki. Msimu uliopita Yanga wamechukua ubingwa unbeaten, hawakufungwa katika mechi zote 30 za ligi, si ndio? Simba ipo hapo ambayo inaheshimiwa kwa CAF. Tena Yanga inachukua ubingwa kwa pointi 74, Simba inamaliza nafasi ya pili na pointi 61. Maana Simba imeachwa pointi 13. Mabao Yanga wanamaliza na mabao 49 msimu uliopita, Simba na mabao 41. Kwa hiyo Simba walikuwa inferior kwenye mabao, inferior kwenye points, yani wamezidiwa na Yanga. Mwingine asishangae pasi na kwa hiyo unataja Simba wakati muulizwa Yanga. Nia yangu kuonyesha kwamba hii Simba ambayo katika msimu uliopita Yanga imefanya vizuri mbele ya ligi ambayo Simba ipo. Simba ni timu namba 12 kwa ubora barani Afrika, ina pointi 25. Lakini kwenye ligi yao wananyanyasika kwa Yanga ambayo Yanga inachukua ubingwa bila kufungwa, si ndio? Mechi 30 inashinda 22, sare 8, inafunga mabao 49, inaruhusu mabao 8 tu, si ndio? Msimu huu unaoendelea Yanga wako mbele katika mechi 22 wana pointi 59.
Simba inafuatia na pointi 53, maana yake imeachwa pointi 6 na Yanga. Katika ligi ambayo Yanga mechi 22 hizo wanashinda 18, sare 2, wamefungwa mechi moja tu 1-0 na IF. Sasa hizi ni vijisifa vingine kwamba Yanga msimu uliopita imefanya vizuri na dhidi ya Simba, na msimu huu pia mpaka dakika hii mechi 22 imeshacha Simba pointi 6. Hilo peke yake inaleta tahadhari kidogo. Hii timu basi itakuwa vizuri, hata kama mtu haijui Yanga, akipata haya maelezo inamfanya achimbe zaidi kuona namna gani kukabiliana na Yanga. Pointi ya tatu, ukienda kwenye mafaili ya CAF hapa sasa hivi katika mechi za awali za ligi ya mabingwa barani Afrika mpaka hapa tulipofikia, maana yake hatua ya makundi ambayo Simba ndo wapo kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika haijaanza kuchezwa kama ilivyokuwa kombe la shirikisho. Sasa kwa hapa tulipo, wanaongoza kwa mabao katika ligi ya mabingwa barani Afrika kutokana na zile mechi za awali ni Fiston Kalala Mayele wa Yanga, ana mabao 7. Hiyo nayo ni tahadhari nyingine. Lakini wakienda nyingine tena, Yanga hii imefikia hatua ya makundi kwa kuifunga Club Africain ya Tunisia huko kwa wanakokwenda, tena kwenye mechi ya ugenini. Mechi ya kwanza Dar es Salaam kwa Mkapa sare. Mechi ya awe, sare suluhu, sio sare, suluhu maana bila bila. Alafu Yanga wanaenda kushinda uwanja wa Radis ule wa Club Africain uko Tunis. Sio kawaida kwa timu za ukanda wa Afrika Mashariki, especially nazungumzia Tanzania, ni kwa muda mrefu sana timu ya kutoka Tanzania kupata ushindi away kwa nchi zile za ukanda wa kaskazini mwa Afrika. Hapa namaanisha Morocco, Tunisia, Algeria, Libya, Misri. Mara ya mwisho unaweza kukumbuka Simba iliwahi kufanya hivyo mwaka 2003, tena haikushinda ile, iliwatoa Zamalek. Unajua kuna kushinda afu kuna kutoa. Hiyo mechi Simba walifungwa 1-0. Kwa hiyo ikaenda kwenye mikwaju ya penalty, kwa sababu katika mechi ya awali waliocheza Dar es Salaam Simba walishinda 1-0. Kwa hiyo walienda kule 1-0 nao wamefungwa. Kwa kwenye mikwaju ya penalty Kaseja was the hero, alikuwa shujaa. Simba wakafuzu, wakaitoa Zamalek. Sio kushinda dhidi ya Zamalek wakiwa kule. Walifungwa ila walifuzu, walitoa Zamalek 2003. Sikumbuki hapa karibuni timu gani ya Tanzania ilipata ushindi kwenye timu za mataifa niliyoyataja kaskazini. Hasa Yanga wametoka kuvunja mwiko huo wa muda mrefu kwa kuifunga Club Africain kwao. Halafu sio tu wameifunga, wameifungaje? Yanga ilicheza mpira mkubwa mno kuliko hata ilivyocheza kwa Mkapa. Umeshaona? Kwa hiyo mechi nzima Yanga walikuwa wanacheza ni zaidi ya kuwa nyumbani, kwa sababu nasema kwa Mkapa Yanga walicheza vizuri, lakini ilikuwa above 60% ya possession kwa mfano, yani umiliki zaidi ya 60%. Lakini walivyoenda kule around 70% umiliki wa mpira ulikuwa kwa Yanga iliokuwa away. Haikuishia tu hivyo, wakashinda. Sasa hiyo peke yake ni tahadhari kwa US Monastir kwamba
Habari nyingine ambayo nikukumbushe, kupitia kwa afisa habari wa meneja habari wa Yanga Ali Kamwe amechagiza kuwa mchezo dhidi ya US Monastir utachezwa hapo hapo kwenye uwanja wa Club Africain. Umehamishwa kule ulipocheza, unachezwa hapo hapo.
sasa hiyo ni advantage pia ya kuhusu uwanja, kwa sababu ina maana wanaujua kwa lugha nyingine, kwa sababu walishautumia huo huo wakashinda. Kwa kisaikolojia nayo inawapa nguvu. Lakini jambo lingine tena, Yanga wana aina ya wachezaji ambao rekodi zao pia zinaendelea kuwafanya wapinzani wawe makini zaidi. Kwa mfano unamkuta Aziz Ki, na ndo alowaliza Africain. Aziz Ki profile yake ukiona amekuwa mchezaji bora ligi kuu ya Ivory Coast, ni mchezaji wa kiwango cha juu. Mayele wakimfuatilia, nimekwambia na mabao 7 anaongoza, lakini haitoshi. Wakifuatilia katika msimu huu kwa mfano, maana nimesema timu hizi zinachunguzana. Mayele ana mabao 15 kwenye ligi kuu, ana assist 2, si ndio? Kacheza dakika 1507 kabla ya mechi dhidi ya Namungo. Kapiga mashuti 57. Yaani mtu anapiga mashuti 57. 31 on target, si ndio? Maana yake katika mashuti 31 na mabao 15, assist 2 kwa dakika 1507 kabla ya mechi dhidi ya Namungo. Lakini ukijumlisha mechi zote sasa alizoitumikia Yanga katika michuano rasmi ya msimu wa 2022 2023, maana yake kuna Champions League, yani ligi ya mabingwa barani Afrika mechi 4, si unakumbuka? Zalan 2, 2 na Al Hilal Omdurman. Lakini kuna 2 za kombe la shirikisho dhidi ya Club Africain, mechi 6 hizo. Alafu katika ligi kuu ya bara yeye hajacheza mechi zote, kacheza mechi 19. Kwa 19 kajumlishe Mechi 6 zinakuwa ngapi hizo? 25. 25. Sasa katika 25 ni uziti huku bara kacheza 19 20. Nadhani 20. Sasa 20 jumlisha zile 6 zinakuwa 26. Katika mechi 26 ana mabao 7 ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu mechi dhidi ya Afrika Club Africain hakufunga. Lakini dhidi ya Al Hilal Omdurman alifunga 1, Zalan alifunga 6 zile za hat-trick. Kwa hiyo 7 jumlisha 15 mabao ni mangapi? 22. Tusihesabu assist wala nini. Mabao 22 katika mechi 26. Umeshaona? Sasa hapa naongezea zaidi, sijui kama nitawachanganya watazamaji wako, maana naongeza kitu juu ya kitu. Ni kwamba kwa kawaida mshambuliaji hupimwa kwa vigezo vingi.
Tupe madini.
Kimojawapo ni hiki, juu ya uwezo wake wa kufunga. Uwezo wa kufunga unapimwa vipi? Unachukua magoli aliyofunga mchezaji unagawanya kwa idadi ya mechi alizocheza. Kama jibu lako litakuwa 0.5, huyu mshambuliaji anatafsiriwa kama ni mshambuliaji bora. Bora. Kwa sababu wachache wanafikia hapo. Anaweza kama mchezaji mshambuliaji mzuri, lakini kufikia 0.5 maana yake anakuhakikishia kila baada ya mechi mbili kuna bao. Huu ni wastani mzuri sana, anaitwa mshambuliaji bora. Lakini ukigawanya idadi ya magoli, ukigawanya kwa idadi ya mechi, ukapata 0.75 kwenda juu, huyu anaitwa mshambuliaji wa kiwango cha dunia, world class striker. Sawa? Sasa hapo sinibane kuhusu michuano gani, hapa nafafanua tena. Haijalishi michuano gani, kwa tafsiri za kitakwimu ni hivyo. Utakuja sasa weight, uzito wa hiyo michuano aloshiriki. Lakini kwa haraka haraka hiyo ndio tafsiri. Sasa Mayele ukiona hapa amefunga mabao 22 katika mechi 26. Maana kwa vigezo vyetu unachukua 22 chini unaweka 26. Ukigawanya vizuri utapata 0.84. Kumbuka nimekwambia 0.75 ndio minimum threshold, yani kiwango cha chini cha kukudhihirishia kwamba huyu ni mshambuliaji wa kiwango cha dunia. Sasa yeye ana 0.84, yani imezidi mpaka ile 0.75. Si ushanielewa? Maana 0.75 kwenda juu, maana inaweza kwenda huko 1, 2, lakini kuanzia 0.7 yeye ana 0.84. Kwa hiyo huyu ni mshambuliaji wa kiwango bora cha dunia. Sasa hii itafanya wawe makini zaidi, si ndio? Hapo pote nilikuwa nafafanua pointi ya tatu kama sikosei. Pointi nyingine ni kwamba hapa tulipo kila timu inajiangalia viwango vyake katika ligi walau inayoshiriki. Sasa US Monastir hapa tunapozungumza, unajua ligi kuu ya Tunisia ina makundi mawili, kundi A na kundi B. US Monastir wako kundi B. Katika kundi hilo B wao wako nafasi ya pili hivi sasa. Mechi wamecheza 13 13. Hao mabwana katika mechi 13 unatakiwa upate pointi ngapi? Ukipata zote, ukishinda uko vizuri, ni pointi 39. Lakini wao wana pointi 26. Katika pointi 29, 39 wao wana pointi 26. Sasa hiyo ni performance ya asilimia 56 hivi. Kwa sababu utachukua 26 chini unaweka 39 unazidisha mara 100. Itakuwa kwenye round ya asilimia 56.
Kawaida sana.
Ni performance tunaweza kusema si kawaida au kawaida kulinganisha na wenzako wakoje. Kwa sababu unaweza ukawa 56, si hata darasani, unaweza kupata 56 lakini wengine wamepata 51, 48 kulingana.
Wewe wote mpo sehemu moja.
Unaweza ukawa uko juu vile vile. Sasa tatizo sasa tunaanza kulinganisha sasa na Yanga ambaye anaenda kucheza naye. Yanga kwenye ligi yake. Yanga amecheza mechi 22. Ameshinda 18, sare 2, amefungwa 1, ana mabao 41, ameruhusu mabao 10. Kwenye ligi yake Yanga ndio timu iliyoruhusu mabao machache, ni timu ya pili kwa kufunga mabao mengi baada ya Simba. Ni timu inaongoza ligi kwa tofauti ya pointi 6. Kwa hiyo hii performance ukichukua pointi 59 za Yanga, ilitakiwa katika kiwango cha asilimia 100 wangeshinda, ingekuwa na pointi 66. Kipimo chetu utachukua 59 chini unaweka 66 unazidisha mara 100. Watakuwa performance yao ni asilimia 89.2 plus 89. Wale nimekwambia asilimia ngapi? 56. Unaenda kukutana na mtu ambaye performance yake ni asilimia 89.
Ubora wa ligi hauingiliani hapo, ligi ya Tunisia na Tanzania kutokana na ugumu.
Of course nimeshasema kwamba ligi ile kwa viwango vya CAF ni bora zaidi, na ndio maana iko nambari 5, Tanzania iko nambari 9. Lakini na klabu zenyewe hizi kwenye viwango vya CAF vyote zote ni namba 48 kwa sababu zina pointi 2.5 2.5 2.5. Ila Yanga iko juu kwa sababu pointi zake imezipata hivi karibuni. CAF mkilingana pointi, yule aliyepata hizo pointi katika miaka latest ndo anakuwa juu kuliko mwingine.
CAF wanaangalia performance ya misimu mitano, alafu ndo wakurank wewe nafasi ya ngapi. Sasa Yanga, US Monastir, Real Bamako wote wana pointi 2.5, 2.5, 2.5. Wote wanashika nafasi ya 48 kwa ubora barani Afrika. Lakini Yanga iko juu ya hao japokuwa wameshikana pointi kwa sababu Yanga amepata pointi hivi karibuni. TP Mazembe kwenye hao ndio ya juu zaidi. Yenyewe inashika nafasi ya 8 kwa ubora barani Afrika, ina pointi 30.5. Kwa kwenye ligi ni kweli wale wako ligi iko juu. Lakini kwa maana klabu level moja na Yanga. Sio, ushaelewa? Lakini basi tuassume hivyo kwamba kwenye ligi wao wanajiona performance yao. Ukichukua performance katika ligi yako mwenyewe, maana ndio ilokufanya ushiriki kwenye michuano hii. US Monastir kule ya pili, Yanga huku inaongoza kwa tofauti ya pointi 6. Wao kule ni wa pili. Lakini sio hiyo tu, mabao wamefunga mabao 15, wameruhusu matano hivi. Yaani hawana mabao zaidi ya 15. Lakini Yanga na mabao 41, wameruhusu 10. Sasa hii nayo ni kigezo kwamba katika current form Yanga wako juu yao. Na kwa taarifa tu, Yanga sio tu dhidi ya Monastir, US Monastir kwamba ndio wako juu. Ukichukua sasa hivi hapa ligi 10 bora za Afrika. Si unazijua ligi 10 bora za Afrika? Timu zenye viwango bora zaidi kwa sasa tunapozungumza, na maana zinaongoza kwenye hizo ligi. Maana ligi inaendelea. Kumbuka ligi namba 1 ni Botola, ligi kuu ya Morocco, ina pointi 142.5. Nakumbushia tu, ligi namba 2 kwa ubora ni ligi kuu ya Misri, ina pointi 135. Ligi namba 3 kwa ubora ni Algeria, ina pointi 91.5. Namba 4 ligi kuu ya Afrika Kusini. Kwa hapa tunazungumzia viwango vya CAF pa kuchezea. Maana hapa tusije tukachanganya watazamaji wako na si hivi karibuni tumeambia Tanzania ya 5. Ile iliyoandaliwa na IFFHS, shirikisho la kimataifa la historia ya mpira wa miguu na takwimu, haiishii kuangalia uwanjani, naangalia na vigezo vingine ikiwamo viewership. Hapa na kuongezea, yani ligi husika inatazamwa vipi duniani na watu mbalimbali.
Yaani kiufupi ni kwamba IFFHS ni tofauti na takwimu ambazo zinatoka na CAF.
CAF wanaangalia pale pa kucheza una perform vipi, hawaangalii kitu kingine. Ndio hizi viwango hivi. Lakini IFFHS miongoni mwa vigezo vyake ni pale uwanjani, haitoshi, mambo ya uwekezaji na mambo ya ligi yenu, nani anaitazama. Ndio maana Tanzania imeizidi Afrika Kusini kwenye kipengele cha viewership. Tanzania sasa hivi iko juu kwa sababu Azam Media wanaonyesha ligi kuu Tanzania bara 100% mechi zote. Afrika Kusini na ndio taifa pekee Afrika linaloonyesha mechi zake za ligi kuu 100%. Hilo watazamaji wako wajue. Lakini
Tuweke sawa hapo, Afrika ama Afrika Mashariki?
Afrika nzima, nchi ambayo ligi yake kuu inaonyesha kwa 100% ni Tanzania. Wanaofuatia kwa mbali ni pamoja na kama Afrika Kusini, wao ni 60% plus. Naposema mechi maana yake ni kwamba zote 100. Kule wanachagua baadhi ya mechi, nyingine hazionyeshwi mubashara. Nazungumzia kuonyeshwa mubashara live. Tanzania zinaonyeshwa zote. Wakicheza Ihefu na Geita inaonyeshwa, kucheza Kagera na Polisi inaonyeshwa. Azam Media wamejitahidi sana. Ndio maana hata serikali kupitia mamlaka zake mbalimbali kwa kuungana nao wadau kama Azam Media. Sasa hivi hapa siji natoka kwenye swali lako tusije tukasahau ulikotoka.
Hatusahau, tunagusa gusa, tunaongeza nyama.
Sawa, ni kwamba ndio maana unakuta leo hii hapa Jamhuri Dodoma mechi inachezwa saa yoyote kwa mujibu wa saa za kikanuni za ligi kuu, yani saa 3, saa 4 watakavyoamua, alimradi wavunji kanuni, kwa sababu kuna taa zimefungwa ili kuwezesha mechi zisije zikagongana, nyingine ziangaliwe, nyingine zisiangaliwe. Jamhuri Dodoma, Majaliwa Ruangwa Lindi kuna taa, Kagera Kaitaba kuna taa, Chamazi kuna taa, kwa Mkapa kuna taa, kuna nyongeza tena Mkwakwani kuna taa. Sasa hii ina maana juzi juzi tu.
Ambazo mpya za juzi juzi.
Kwa hiyo ina maana inaendelea kufanikisha ule uonyeshaji wa mechi 100%. Hiyo imetubeba mno katika vile viwango vya IFFHS, kwa sababu sisi kwenye viewership manake tunawapita Afrika Kusini, kwa sababu kiprobability tu mtu anaonyesha mechi zake 60% za ligi kwa vyovyote vile kwenye makaratasi kabla hujaenda mbali, na huyu anaonyesha 100%, kutakuwa na utofauti, si ndio? Lakini sio hilo tu, hata gharama. Unajua maki ongea atashangaa katika hao hao jamaa IFFHS, kwa sababu Tanzania ni ya 5 Afrika, ya 39 duniani, Afrika Kusini ya 52 duniani. Yaani sisi 39, lakini utaenda sana mpaka kukuta Afrika Kusini kwa dunia. Kwa Afrika wao ni wa sita baada ya sisi. Mwingine atashangaa sasa kwa dunia jamaa anasema Brazil. Brazil ina maana ndio strongest league. Maana wametumia neno strongest league. Kurahisisha tunasema ligi bora. Ligi bora ni kwamba EPL, ligi kuu ya Uingereza, ya England, Ubora wanaozungumzia watu wanatolea mishipa na kubishana kwenye vijiwe ni pa kuchezea.
No.
Kwenye viewership, ligi kuu ya Brazil, Amerika Kusini kule population, yani idadi ya watu ni kubwa kuliko Ulaya. Moja. Kweli EPL inaangaliwa maeneo makubwa duniani, lakini tunakuja kwenye fakta nyingine. Gharama za vingamuzi kuangalia mechi za EPL sio sawa na gharama za kuangalia ligi kuu ya Brazil. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Ligi kuu ya EPL ni maarufu ni, lakini na umaarufu wake ni expensive. It's a bit expensive kuifuatilia na kuitazama. Wewe kumbuka toto vingamuzi unavyolipa ukienda product ambayo ina EPL. Sitaki kutaja makampuni, lakini kuna kiela kidogo utatoa zaidi.
Mzigo mzito wewe.
Sasa ile maana yake inapunguza wengine ambao wanapenda kuangalia, mpunga ukikata hawezi kuangalia.
Kabisa.
Brazil gharama zake ni nafuu, ni affordable. Na hata Afrika Kusini na Tanzania. Ligi yetu Azam Media sio ni yangu kupigia debe, maana tunazungumza facts.
Ni ukweli.
23,000, 23,000 ukilipa kwenye vile vifurushi vyao, unaangalia mechi zote kali, Simba Yanga, Simba Singida, Simba sijui Azam, Azam Singida, Azam Dodoma, EF Prisons, unaangalia ushindi mwenyewe tu zote.
Namungo Mtibwa.
Sasa maana yake inaongeza wigo mwingine wa watu wengi kuangalia zaidi. Kwa hiyo ndo maana kule sasa kwenye IFFHS sisi watano nilikuwa ili kusudi tusiwa confuse watu ninavyowaambia kwamba katika mpangilio Afrika Kusini ya 4, ya 5 nimekwambia hapo ni Tunisia yenyewe ambayo ina pointi 78.5. Narudia tena, naendelea. Ya sita ligi kuu ya Congo DRC ina pointi 51.5. Ya saba ligi kuu ya Angola ina pointi 36.5. Ya nane ligi kuu ya Sudan ina pointi 34. Ya tisa ligi kuu ya Tanzania ina pointi 29. Ya 10 ligi kuu ya Libya ina pointi 28. 11 ligi kuu ya Guinea ina pointi 24. 12 na ya mwisho kwa ubora, maana CAF anachukua ligi bora 12 kuzipa nafasi ya timu 4-4 kwenye michuano yake ni Nigeria wana pointi 17.5. Huko baadaye utakuta kuna Kameruni, kuna Uganda, kuna Senegal, kuna Ivory Coast. Siwezi kukutajia zote, nitakumalizia muda wako, lakini ukitaka naweza kukutajia na pointi zao zote mpaka 28 ambazo ni za mwisho.
Sawa.
Sasa kwa hiyo tunaposema ligi Tanzania ndio hivyo, ni kwamba imepiga hatua zaidi. Tena ndio ligi ambayo katika zile ligi bora hizi iliyopanda sana hivi karibuni ni Tanzania, kwa sababu imetoka nafasi ya 9, ya 11 ilikuwa imeshika awali mpaka nafasi ya 9. Yaani katika ligi ambazo za Afrika iliyopanda hivi karibuni kwa kiwango kikubwa ni Tanzania, imepanda kwa nafasi 2. Sasa inategemea Simba na Yanga katika michuano ya makundi, kama watafanikiwa kumaliza zaidi ya mkiani wataongeza tena pointi, kuna uwezekano labda tutakuja kupanda zaidi.
Sawa.
Kwa hiyo hizi factors zote zinafanya mechi iwe tight. Kuna mtu kama Aziz Ki, Aziz Ki kabla ya mechi na Namungo alikuwa ameshacheza dakika 1066, kapiga mashuti 35. Umeshaona? Kati ya 35 14 on target, mabao kashafikisha 5 sasa. Si ndio? Lakini hizi mashuti ninayokutajia ni kabla ya mechi na Namungo, ina maana ile goli ilikuwa halipo. Lakini ameongeza goli lingine, maana ana mashuti 35. Maana yake huyu ana attempt zaidi, japokuwa shooting accuracy hapo ni 40%, kwa sababu mashuti 35 yaliyolenga lango 14 ni 40%. Huwezi kumlaumu kwa sababu cheza yake sio mara zote anakuwa kwenye 18. Yeye ni kiungo mshambuliaji. Mayele muda mwingi anakuwa ni kama monster, kama zimwi kwa wapinzani kwenye eneo la 18. Na ndiye kinara kwa kupiga mashuti mengi kwa wapinzani katika ligi mpaka dakika hii. Kabla mechi na Namungo nimekwambia alipiga mashuti 57. Maana ufungi ujue mpaka unapiga mashuti mengi. Mfuatilie Ronaldo, migoli anofunga anapiga mashuti mengi. You have to attempt, lazima ufanye jaribio. Sasa Mayele anapiga mashuti 57 kwenye ligi. Aziz Ki ana mashuti 35. Umeshaona? Lakini kingine, hii sifa ya mwisho, Yanga tayari ni timu haichezi kwa kutegemea zaidi individuals, yani mchezaji mmoja mmoja, japokuwa mambo yanapokuwa tight au mmoja mmoja anafanya vipaji vyao binafsi kubadili matokeo. Ndio maana unakuta ile mfumo anaotumia zaidi Nabi wa 4-2-3-1 ni possession kind of style of play, anamiliki zaidi mpira na anachowazidi wapinzani wake, ndo ambacho Monastir, US Monastir wanatakiwa atafutie jawabu. Ni kwamba Yanga pale mkiingia tu uwanjani wao wengi kuliko wewe. Nitakufafanulia. Mifumo, je, mifumo ni shape ya timu, yani mpangilio wa idadi ya viungo, mabeki, washambuliaji, ndio tunaita mifumo. Maana kuna mifumo na style of play ni vitu vitu tofauti.
Nakuelewa.
Sasa katika mifumo yote huwa inahusisha wachezaji 10. Ndio maana unasikia kuna 4-4-2 ukijumlisha wachezaji wangapi? 10. 4-3-3 10. 4-2-3-1 10 kwenye makaratasi. Yanga wana features Tofauti katika mfumo. Inaonekana ni 4-2-3-1 anayependa kutumia mwalimu Nabi, lakini kiukweli wao wanakuwa katika mabeki pale wanakuwa watano. Kwa hiyo wakianza tu kwa wachezaji 11. Huyo 11 ni nani? Diarra. Muda mwingi Djigui Diarra yupo pale miongoni mwa walinzi wa Yanga. Inapobidi kutekeleza jukumu la goalkeeping la kudaka, anarudi kwenye nafasi yake, lakini muda mwingi build up anaifanya yeye. Unajua watu hawaoni tu. Yeye ndo engine katika kujua mipira iende vipi, kama alivyokuwa Victor Valdes enzi za Barcelona, kama walivyo kina Ederson Man City, kama alivyo yule kipa wa nani wa Liverpool. Ni makipa wa kisasa ambao wao ni sweeper, sio shot stopper tu. Kwa hiyo akipata mpira build up ndo anaanzisha yeye. Wako tayari kwa uchezaji wao huu, bora move Kigoma huko mpira urudi tena kwa mtaalamu wao Djigui Diarra, ajue aanzishe vipi, aanzishe kwa Jobu, aanzishe kwa Bangala, Bangala aende kwa Kibwana Shomari au Juma Shabani au aende kwa Lomalisa au yeyote atakayepangwa huku, urudi kati hapa chukue Aucho. Kwa hiyo wanavyoanzisha pale wanatamanisha washambuliaji wa timu pinzani waje kufanya pressing, wakija wanateza nafasi inapigwa kule, unadunguliwa. Kama huji wanakaa nao. Ndio maana unakuta mechi kama na Ruvu Shooting, nakumbushia tu, Yanga wamiliki mpira asilimia 70, nani mambo ya asilimia najua ninapomaanisha 73. Maana wao ni wachoyo, mpira wanakaa wao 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 wa kwao, lakini mechi nzima kukuonyesha kwamba umiliki wao wakati mwingine ndio kujilinda kwao.
Wow.
Mashuti wamepiga matatu tu on target, Ruvu Shooting walipiga mawili, si ndio? Yanga wakapata goli moja, Ruvu Shooting hawakupata goli kwa mashuti yao mawili. Ina maana wamemiliki mpira asilimia 73, si unatazamia mashuti basi yatakuwa mengi? Hapana. Ile ni staili yao ya kucheza, wanakuvizia, ikija umedunguliwa. Ujaja wanakaa na wao mpira. Sasa wakikufunga maana yake utapata shida zaidi kupata, na ndivyo walivyotaabika Club Africain katika ile mechi kwenye uwanja wa Rades ambao wanaenda kuutumia tena. Sasa huu ni mtaji wao ambao unaweza ukawasaidia pindi wakiendelea kuutumia vizuri, kwa sababu wakifanya tofauti Yanga kupaki basi hawawezi na hawana sifa hiyo. Wakifanya hivyo wataumia, kwa sababu kupaki basi nako kuna sifa yake.
Kabisa.
Unapata nguvu zaidi ya kupaki basi pia ukiwa na body morphology, maumbile ya wachezaji wako ambao kidogo wamepanda. Mabeki walinzi wa Yanga baadhi wanatumia akili sana kujua wapi pa kusimama. Kuna kitu inaitwa timing na maamuzi wanafanya kwa usahihi. Mtu kama Dickson Job umwambia kae nyuma alafu ije tu micross wapaki basi, si mtapigwa nyingi. Lakini uwezo wake mkubwa katika kumiliki na ndio mfumo wa Nabi, hana problem, wanaenda vizuri. Hizi sifa nazitaja zote ndizo ambazo kinyume chake kinafanya US Monastir wafikirie namna gani kwa kabili Yanga. Kwa hiyo Yanga huenda wakabaniwa kwa mtindo huo, lakini inaweza ikawa nafasi ya wao kufanya vizuri, kwa sababu kutakuwa na fear factor, kwa sababu akiangalia hivi, yule Aziz Ki yupo, aya nani Mayele yupo, alafu Djigui Diarra amepangwa, ndio staili yao kucheza ndio hii, tunafanya vipi? Kama unakumbuka lile goli alofunga Aziz Ki, akili ya mabeki wa Club Africain kwa kukumbushia, wakiongozwa na nahodha wao yule Nadal Ghadri, yule ambaye alienda kucheza kombe la dunia Tunisia, Qatar, na wenzake pale, nimemsahau jina, mabeki wenzake wale kama watatu hivi, akili yao yote ilikuwa kwa Mayele. Matokeo yake mpira uliomkuta Aziz Ki akiwa free, mpaka wanaenda pale ashapiga, alishakuwa bao. Kwa hiyo unajikuta siku ile, kwa kukumbushia, ni kwamba Yanga wanaanza tu kwa 11, wale wako 10, kwa sababu kipa wao hachezi kama Diarra, sawa. Lakini hao wao 10 wakajipunguza tena idadi, kwa sababu mabeki wawili akiongozwa na huyu Nadar muda wote wako kama kivuli cha Mayele. Kwa hiyo washapunguza idadi ya wachezaji.
Okay.
Kwa hiyo kumbuka wameanza Yanga 11 wale 10, alafu wakajipunguza tena wawili, na maana mmoja, kwa sababu mmoja si kawaida anatazamiwa awe anamfuatilia Mayele, kuna mwingine tena kapungua pale.
Wawili.
Kwa hiyo maana yake sasa hapo walikuwa wachezaji 11 dhidi ya wachezaji 9, si ndio?
Nakuelewa.
Kwa sababu kipa wao anacheza traditional goalkeepers, kipa wa zamani wa kusubiri shot stopper udake, si ndio? Wanabakia 10 au 10 tena. Kuna mmoja kakaa na mtu sahihi, kwa hiyo hatuwezi tuseme kapungua kwa sababu yupo na mtu. Lakini kuna mwingine tena kajiongeza, wanahangaika na Mayele dakika 90, wanamwacha Aziz Ki anawadhuru. Sasa wao, kwa hiyo kwa kuijua Yanga namna hii, soka wanajua ni mchezo wazi. Kwa hiyo wanajua Yanga inavyocheza, wanajua wakali wao, sawa eh? Na mtihani mwingine kwao kuna mtu anaitwa Kennedy Musonda. Musonda anatoka ligi kuu ya Zambia ambayo ni ligi bora namba 14 barani Afrika.
Mpaka dakika hii anaongoza kwa kufunga mabao ligi kuu ya Zambia, japo hayupo hapa Tanzania. Ana mabao 11. Kule alikuwa amecheza mechi 17. Mechi ya mwisho wakati anakuja huku kwake, maana ilikuwa anacheza dhidi ya Nkwazi, ya kuwepo alikuwa katika mchakato wa kuhamia Yanga. Kwa hiyo mechi 17 ana mabao 11. Timu yake wakati anaondoka ina mabao 24. Timu yake wakati anaondoka Power Dynamos inaongoza ligi na pointi 36. Mabao 11 katika mabao 24. Vile vipimo vyetu vile. Mabao chini idadi ya mechi utapata 11 gawanya kwa 17 idadi ya mechi alizocheza. Utapata 0.65. Tumesema 0.5 mshambuliaji mzuri. 0.65 imevuka mshambuliaji mzuri. Kwa hiyo ina maana huyu naye ni tatizo lingine. Inategemea tu sasa kile kiwango chake alichoonyesha katika ligi kuu ya Zambia akionyesha basi kwenye michuano hii. Kwa sababu katika ligi kuu ya bara so far partnership yake na Mayele kama haija click bado, lakini ni mzuri, anafanya lolote. Kwa hiyo naongezea ugumu mabeki wa US Monastir katika kukabiliana na Yanga, lakini huo ugumu unaweza ukawa kinyume chake, ndo Yanga watapata shida kwa sababu watu wanakuja na plan B, au ikawafaidisha zaidi kwa sababu ya fear factor, wanaona wa kuogopa wengi. Sasa nimekwambia Aziz Ki umuogope, umuogope Kennedy Musonda kama akipata nafasi, umuogope Mayele. Kuna mtu anaitwa Faridi Musa, huyu bwana huyu yeye anakuwa kama PlayStation sometimes, ila kwa sababu saa nyingine anazingua.
Hasemwi sana.
Ni bonge la mchezaji Faridi Musa, mambo kama PlayStation hivi anawavuruga kweli kweli mabeki wa upinzani, japokuwa wakati mwingine anaweza kafanya hiyo kazi kubwa, mpira wa mwisho ukakataa, kama mechi dhidi ya Namungo. Lakini hiyo ni kawaida, mchezaji sio kila siku unakopo, ni kawaida. Mayele mwenyewe mechi na Namungo hakuwa katika kiwango kile cha Mayele wanamjua. Sasa wote ni mtihani kwa US Monastir, ndio kama ninavyozungumza, inaweza kawa, lakini mwisho wa siku mi bado nina matumaini kama Yanga watadumisha ule style yao ya uchezaji, wasitaki kubadilisha. Wakibadilisha wataumia. Kucheza kule kunaweza kukawasaidia.
Tumalize hili kwa ufupi sana. Ramadhan. Yanga wamesafiri kama tulivyochagiza mwanzo kuelekea Tunisia. Hapa Dar es Salaam hali ya hewa ni nyuzi joto 31 na pointi kadhaa. Kule Tunisia nyuzi joto 11. Kuna tofauti mkubwa hapo wa hali ya hewa. Yanga anakwenda kuathirika na hili.
Of course hawawezi wakaenjoy kama wakicheza kwao kwa Mkapa, na hii ndo tunaita home advantage. Home advantage hiyo miongoni mwa tunachoita faida ya kucheza nyumbani, achana mambo mengine, ni pamoja na hii kwamba unacheza katika eneo ambalo umeshalizoea, jotoridi, aina ya uwanja na kila kitu. Sasa hatuwezi tukasema Yanga hiyo wata enjoy tu, kama sio kweli, kuna athari. Lakini hizo athari tayari walishazimudu katika mechi dhidi ya Africain. Wao walicheza vizuri kuliko walivyocheza kwa Mkapa. Why not na hii? Huu uwanja umeshasema mwenyewe enda kucheza ule ule wa Rades waliocheza na Club Africain. Kwa hiyo kama kuna baridi, kama sijui kuna milima milima uwanjani, nyasi sijui zimefanyaje nini, si ndio umetoka kucheza na Club Africain? Basi hiyo haiwezi kuwa factor. Wakitokea wakapigwa, ikitokea wachukulie tu kwamba ni that's football. Isije kawa kisingizio, kwa sababu wao wenyewe wana majibu kuhusu hilo. Wametoka kuwatoa Club Africain kule, hapa waliwashindwa wakapata sare. Amini suluhu bila bila. Lakini kule away ugenini ndo akaenda kushinda. Sasa iweje sasa hivi ikitokea la kutokea tutasema hiyo ndo sababu. Sababu kama nielewa ndo ile ile Afrika Kaskazini, kwa sababu ya joto kubwa la juu mchana na usiku ndo wanacheza michezo. Na usiku kunakuwa na baridi kali kwa sababu sifa za maeneo ya jangwa na maeneo ya nusu jangwa, semi arid na semi desert, ni kwamba usiku, hasa hiyo jiografia sasa, kunakuwa na kuna kitu wanaita humidity. Kuna kitu wanaita cloud cover. Usiku linakuwa halipo, kwa hiyo ina maana kunakuwa na baridi sana tofauti na mchana. Hasa na wao mechi zao wanacheza usiku kwa sababu mchana hakuchezeki. Wamezoea kucheza kwenye baridi. Ndio maana nao wakija huku baadhi ya wasemaji kama Ahmed Ally ndio maana tumia neno pumzi ya moto tai. Wakija hapa wana shughuli ipo.
Jua fulani hivi.
Yes, wao wamezoea kucheza kwenye baridi. Kwa kila mmoja ashinde kwake basi.
Kabisa.
Hasa Yanga waende wakafanya hivyo, wameshaonyesha uwezo wa kushinda dhidi ya Club Africain. Basi hii isiwe sababu ya wakifanya vibaya waseme unajua hali ya hewa nini, hivi visingizio vya kizamani. Ndio maana kuna kitu inaitwa advanced team, huwa wanasafiri kabla kwenda kuangalia mazingira, kwa sababu tunaweza kusema walivyoenda na Club Africain mbona walishinda? Pengine kuna vitu vimebadilika. Ndio maana kuna timu ya kwenda kabla. Team serious huwa zinatuma watu kabla, wanaangalia mazingira na nini na nini. Kumbuka kocha wao ni Nabi. Haiwezi hiyo ikawa sababu. Ili kitokea lolote sitarajii kwamba haya itakuwa excuse.
Sawa.
Yes.
Nikushukuru sana kwa wakati wako Ramadhan, na kwa namna moja au nyingine nimepata madini ambayo ni ngumu sana kuyapata mahali kwingine.
Kama ni hivyo nashukuru. Shukran jazilan.
Asante sana.
Haya, asante. Karibu sana.
Asante. Sawa, tumezungumza na Ramadhani Mbwaduke mengi kuhusiana na Yanga kuelekea kule Tunisia kwenye mchezo dhidi ya US Monastir, na pasina shaka utakuwa umeenjoy na kujifunza mengi. Mzee wa takwimu ametupa hapa 1 na 2. Umesikiliza na kujifunza hichi ambayo tumezungumza leo. Naitwa Hussein Mchomvu, Diego Kipaza mikono salama. Nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Wakati mwingine tena, kwa heri. Tusiwasahau tu K4S Security pamoja na Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji wa jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars. Wakati mwingine tena, bye.
Hey, Kibizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi. Mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.